Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Niliwatolea mfano siku moja nikasema miaka 11 iliyopita nilianzisha VHM. Na wakati nimeanzisha VHM, kila kijiji nilikuwa naenda, kila mission nilikuwa naenda, kila kambi ya maombi nilikuwa naenda. Na nikiwa kijijini nilikuwa nawaonyesha kwa mfano kwamba jamani, tunapoenda kushuhudia tunafanya hivi, tunapofanya nini tunafanya. Mimi mwenyewe niko pale kwenye mstari, kama ni ushuhudiaji na mimi nipo, kama ni maombi na mimi nipo. Why? Kwa sababu I transfer ile picha ya ndani nilionayo, najaribu kuifunua na wengine waweze kuipokea, waone kile ninachokiona mimi, wafanye kile ambacho mimi ningekifanya, au hata zaidi ya kile ambacho mimi ningekifanya. Kwa hiyo nika transfer ile picha, transfer, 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 transfer. Ndio maana leo mimi niko hapa WCC, lakini kuna wengine wako kule Chalinze, wengine kule Morogoro. Kule Morogoro tumemaliza injili, lakini tumeacha timu nyingine. Wiki nzima hii inawafundisha watu mafundisho ya kuukulia wokovu. Waliokoka watu 223 last week. 223 wameokoka. Kwa hiyo tumeacha timu kule Morogoro inawafundisha wale waliookoka namna ya kuukulia wokovu. Alafu timu nyingine imeondoka, iko vijiji vya Chalinze. Toka jana imeanza mkutano kule, mpaka Jumapili watakuwa kule. Na wataacha timu nyingine pale iendelee kuwafundisha wale watu wa Chalinze, wao wakiwa wanarudi huku. Lakini mimi niko huku. That is vision I started. Ni maono niliyoyaanzisha, lakini nimeyawekeza kwa wengine, nimeambukiza kwa wengine. Ndio maana nasema maono yanaanza na mtu mmoja, hayatekelezwi na mtu mmoja. Kama utakuwa umepokea maono kutoka kwa Mungu na usijue namna ya kuyahamisha kwa watu wengine, hasa timu yako, basi unaweza kubaki na maono hayo kwa muda mrefu sana bila kupiga hatua wala kufika mbali. You got the vision. Umepata maono, ila hujapata mbinu, zana, namna ya kutransfer maono hayo kuwafikia watu wengine ili waweze kuyakimbiza. Wewe utaweza kukimbia peke yako. Zifuatazo ni zana sasa. Zana ya kwanza ya kuwekea watu maono: mwanzo wenye nguvu. Mwanzo wenye nguvu. Maono ili yaende vizuri, maono ili yafanikiwe, yanategemea spidi ya kwanza. Never play with the first speed. Spidi ya kwanza usichezee. Ukitaka kuanzisha biashara, usichungulie chungulie, mara kidogo umeanza, mara umerudi, mara kidogo you'll never go far. Ukitaka ufanikiwe katika biashara, siku utakayoanza biashara lazima uianze kwa nguvu. Usianze kitoto kitoto. Ukitaka kuanza shule lazima uanze kwa nguvu. Ukitaka kuanza huduma lazima uanze kwa nguvu. Ukianza na low speed haitaenda mbali. Ndio maana zana ya kwanza ili maono yapokelewe, maono yaweze kupanuka, maono yaweze kwenda kwa spidi kubwa, yanategemea sana mwanzo wenye nguvu. Mwanzo wenye nguvu unaleta maono yenye nguvu. Mwanzo dhaifu unaleta maono dhaifu. Mimi sipati shida kujua maono yako yatakuja kuwa makubwa au hayatakuja kuwa makubwa. Sihitaji hata kufunga Roho Mtakatifu anifunulie. Naangalia mwanzo wako. Naangalia umeanzaje. Ukikosea mwanzo, ukikosea kuanza, you are done.
Kama ni biashara, imekufa. Imekufa kabla haijaanza. Kama ni huduma, imekufa kabla haijaanza. So jambo la kwanza, chini ya hiyo ni mwanzo wenye nguvu, tengeneza kasi kwanza kabla hujaanza. Tengeneza kasi kwanza kabla hujaanza. Kasi ya kwanza kwa maono yako huchangia kwa sehemu kubwa sana kuendelea kwa maono yako. Tengeneza kasi kabla ya kuanza. Jipange kwanza. Jipange kabisa kwanza kabla hujaanza kushirikisha maono yako kwa wengine. Lazima wewe kama mbeba maono uwe umetumia muda wa kutosha kutafakari na kupitia hayo maono yako kabla hayajaanza au kabla hujaanza kuyashirikisha kwa wengine. You have to process the vision you as yourself. Kabla hujashirikisha, jipange. Kabla hujamwambia hata mtu, jipange. Kabla hujamwambia hata mmeo, jipange. Kabla hujamwambia hata mkeo, jipange. I told you, niliwaambia maono ya WCC mimi niliyapata miaka 3 kabla sijasema nataka kuanzisha WCC. Kwa hiyo kanisa la WCC nimetembea nalo ndani kwa miaka 3. Nobody knew. Mke wangu nilimwambia mwaka mmoja kabla sijaanza. Kwa hiyo miaka 2 ya kwanza hamna mtu alikuwa anajua. Nobody knew. Even my wife hakujua. Lakini mimi mule ndani nilikuwa na hiyo vision. Naiombea, naiprocess, naiandika, naichambua, nianzie wapi, niishie wapi. Alafu after 3 years, after 2 years nikamshirikisha mke wangu. Baada ya kumshirikisha mke wangu, tukakaa nayo mimi na mke wangu bila kumwambia mtu yote kwa miaka 3, kwa mwaka mzima mwingine tena ikawa miaka 3. Baada ya miaka 3 nilipokuwa nimesha jipanga na kujithibitisha vision yenyewe na kuchungulia ramani imekaaje, na mguu wa kwanza napachika wapi, naanzaje, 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 naanzaje. Alafu nikaanza kushare. Nikashare kwa staff wangu wa VHM, jamaa wasije wakashtuka baadaye kuona hey, VHM ndio inakufa. Nikawaambia kitu ambacho Mungu alishasema nami miaka 3. Alafu sasa mpaka WCC ilipoanza, kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa 4. Watu wengi sana wanasema WCC ilianza tarehe 28. Haijaanza tarehe 28. Ilizinduliwa tarehe 28. Lakini ilianza miaka 3 nyuma na ilianzia ndani ya moyo. Maono hayaanzii nje, yanaanzia ndani. Kwa hivyo hata ukiwa unasikia kitu fulani kama kufanya biashara Dubai, usiangalie status ya kwako sasa hivi kwamba sasa kuna kitu mimi nasikia kama kufanya biashara fulani Dubai, kuna kitu fulani kama nasikia kufanya huduma fulani. Sasa mbona unaangalia status ya sasa hivi na kitu kikubwa ambacho unakisikia ndani? Ujue kuna kitu tayari kinatakiwa kianze kufanywa kazi ndani kwa ndani kabla huja print out. Ni document ambayo unaichapia kwanza kwenye kompyuta hapa ta ta ta, unairekebisha, rekebisha, una edit, unafanya ta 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 ta, kila kitu hapa, mbona imekosea spelling fulani, rekebisha ile, rekebisha hii, alafu baadaye una print. Sasa ukiprint sio kwamba ndio umeanza kunani leo. Juzi nilizungumza kuhusu, juzi tulizindua kitabu changu hapa cha nini kile, Thamani ya Mwana Mpotevu. Lakini Thamani ya Mwana Mpotevu mimi nilianza kuandika mwaka 2013. Mwaka 2013 ndo nilianza kuandika hilo somo. Lakini kuzinduliwa kimezinduliwa 2018. Kilikuwa ndani kwenye process, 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 process. Na nikawa nafundisha, kuna nishafundisha mahali pengi. Nikifundisha napata new ideas, napata new vitu vipya, naenda naongezea kwenye kitabu.
Narudi tena naenda nafundisha mahali, nafundisha mahali, napata vitu vingine tena, siku nyingine natafuta nafasi nakaa naongezea tena kwenye kitabu. Mpaka siku nasema sasa kiko tayari na kiprint. 5 years. Miaka 5. Hamna kitabu naandikaga mwezi mmoja nishaandika kitabu. Vitabu vyangu vipi? Hata hichi cha maono hii. Hiki sijaandika leo wala jana. Over 3 years nimetembea na hili somo mpaka kuja kutoa kitabu chake. Ndivyo alivyo maono. Sijui kama unanielewa. Tengeneza kasi kwanza. Na pili, bado niko namba 1. Mwanzo wenye nguvu. Kasi ya kwanza ni ya muhimu sana kwa safari ya mbele ya maono yako. Namna unavyoanza mara ya kwanza ni muhimu sana, kwani ukianza vibaya alafu ukarudi chini ukaanza upya kujipanga, siku ukitaka kuanza tena utakuwa umepoteza mwelekeo na kuaminika kwa maono yako. Epuka kuahirisha. Epuka kuahirisha ahirisha. Jamani, tunataka siku fulani fanya hivi. Sasa tumebadilisha, tutafanya siku fulani. Yaani kuahirisha kuwe the last thing, kitu cha mwisho. Ukitaka ufanikiwe katika maisha, usirudi nyuma. Umepanga kuanza, umetangaza, alafu mara ngoja kwanza, subiri kwanza. Next time ukitangaza, zaidi ya robo tatu hawatakuamini. Zaidi ya robo tatu ya watu waliokusikia mara ya kwanza hawatakuja mara ya pili. Utakuwa umerudi step nyuma badala ya kwenda mbele. Ndio maana nasema lazima utengeneze kasi vizuri. Habakuki ile 2:3 pale inasema ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja. Kwa hiyo tulia kwanza. Tunakuja kwenye ile point ya tatu, nazungumzia hiyo mstari pia. Pata uhakika kwanza. Jambo la tatu, pata uhakika kwanza. Are you sure about the vision you have? Una uhakika kuhusu maono ulionayo? Una uhakika kuhusu kitu unachotaka kukifanya? Usifanye maono yoyote kama una uhakika. Iwe ni biashara, usianze biashara kama una uhakika nayo. Kama ni uchumba, usiingie kwenye uchumba wowote ambao hauna uhakika nao. Get to be sure before you commit yourself. Ukimpata kijana anataka kukuoa, ndiyo, mshangilie Bwana, mshukuru Bwana, lakini usikurupuke. Pata uhakika, huyu kweli, hii hapa nikiipiga kwenye darubini yangu hapa naona ndoa hapa au ndoa no. Pata uhakika. Usije ukaolewa na mvulana yeyote ambaye huna uhakika naye. Mabinti zangu, usije ukakubali ukaolewa na kijana ambaye uko 50-50. Kidogo unamwamini, kidogo uamini. Kidogo unamkubali, kidogo umkubali. No, there is no 50-50 in the vision. The vision needs you to have 100% sure. You need to be sure for 100%, not even 99%. 100% sure before you commit yourself. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni huduma. Sianze huduma kama una uhakika ni Mungu kweli kakuita au ni matatizo. Unatafuta namna ya kutafuta ugali. Na mimi nikianzisha kanisa langu watu watakuja, nitapata sadaka. Ni kweli Mungu kakwambia uanzishe kanisa?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.